Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, janga la ugonjwa wa corona au COVID-19 ni zaidi ya janga la kiafya, yasema Umoja wa Mataifa. Mshauri nasaha kutoka Afrika Kusini asema COVID-19 ni pigo katika harakati zake za kunusuru manusura ukatili wa kingono na ukatili wa majumbani. Na leo basi mashinani tunakwenda kisiwani Lesbos nchini Ugiriki kusikia kilio cha msaka hifadhi kutoka Afghanistan aliyeko kambini Moria. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo Jumatano ya Septemba 16 mwaka 2020. Basi tuanze habari zetu ambazo tumekuchambulia au kukuandalia siku ya leo. Ripoti mpya ya hatua za kina za kukabiliana na janga la ugonjwa wa korona au COVID-19 iliyotolewa leo na Umoja wa Mataifa inasema gonjwa hilo ni zaidi ya janga la kiafya kwa kuwa ni mgogoro wa kibinadamu uliosababisha athari kubwa na pengo la usawa. Kulikoni basi? Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
Akizindua ripoti hiyo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa kwa njia ya mtandao, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema hakuna nchi ambayo imenusurika, hakuna kundi la watu ambalo halijaguswa na gonjwa hilo, na hakuna mtu aliye na kinga dhidi ya athari za janga hilo. Ameongeza kuwa COVID-19 imepindua uchumi wa dunia na kugubika kivuli kwenye mustakabali wake, kwani kwa mujibu wa makadirio uchumi wa dunia utasinyaa kwa takriban 5% mwaka huu wa 2020 na watu wapatao milioni 100 unaweza kusukumwa tena kwenye umaskini uliokithiri. Ripoti hiyo imesema mafanikio yaliyopatikana kwenye usawa wa kijinsia kwa miongo kadhaa sasa yako hatarini kugeuzwa, huku maendeleo ya binadamu yakitarajiwa kushuka kwa mara ya kwanza tangu yalipoanza kupimwa mwaka 1990. Kwa upande wa Umoja wa Mataifa, katibu mkuu Guterres amesema unatilia mkazo mambo matatu ambayo ni mosi, hatua za kiafya ili kuokoa maisha; pili, kupitisha sera za kulinda uhai, maisha na jamii; na tatu, mchakato wa kujikwamua ambao hautamwacha yeyote nyuma na unaoelekea kwenye dunia iliyo na usawa, mnepo na endelevu baada ya COVID-19. Ripoti pia imeongeza kuwa Umoja wa Mataifa ulijipanga mapema na kwa kina na umeiongoza dunia katika kukabiliana na janga hilo, ikiwa ni pamoja na kutoa msaada kwa walio hatarini zaidi. Kwa mujibu wa Guterres, pamoja na hatua zote zilizofanyika, dunia bado iko katika awamu ngumu ya janga hilo, na ili kuikabili inahitajika uongozi endelevu, ufadhili wa hali ya juu na mshikamano mkubwa baina na miongoni mwa nchi. Dunia inahitaji chanjo, upimaji na matibabu ambayo ni kwa kila mtu kila mahali. Chanjo ya COVID-19 ni lazima iwe kwa manufaa ya umma wote. Amesisitiza kuwa pamoja na COVID-19 kuna janga lingine la kimataifa ambalo haliwezi kufumbiwa macho, ambalo ni mabadiliko ya tabia nchi, ambayo ripoti inasema linakwenda sanjari na COVID-19, na hatua kubwa ni mara zinahitajika sasa kuliko wakati mwingine wowote ili kulinda na kuokoa maisha ya mamilioni ya watu dhidi ya janga hilo. Ametoa wito kwamba ni lazima kubadili na kuimarisha miundombinu ya ushirikiano wa kimataifa ili tuwe katika maandalizi bora zaidi janga lingine kama hili litakapozuka. Ni muhimu kuimarisha maandalizi dhidi ya majanga, udhibiti wake na hatua za kukabiliana nayo. Endapo dunia haitachukua hatua dhidi ya maambukizi yatokanayo na wanyama, basi majanga kama COVID-19 yatakuwa kitu cha kawaida.
Liwani Helen Zibana, mshauri huyu nasaha kutoka nchini Afrika Kusini, kutwa kucha hivi sasa anaomba janga la ugonjwa wa korona au COVID-19 limalizike kwa kuwa limekuwa mwiba katika utekelezaji wa majukumu yake kwa ufasaha ya kusaidia manusura ukatili wa kingono, jambo ambalo analisimamia kidete baada ya kulitambua au kulifahamu kwa kina. Kulikoni basi? John Kibego anafuatilia na ameandalia taarifa ifuatayo.
I'm a social worker.
Livani, mkazi huyu wa mji mkuu wa kibiashara wa Afrika Kusini Johannesburg, anasema kwamba katu wakati wa makuzi yake hakuwahi kufahamu maana ya ukatili wa kijinsia.
Violence, gender-based violence, it's okay. I didn't know it as gender-based violence.
Tuliona ukatili kama jambo la kawaida. Nilielewa kuwa mwanaume lazima awe mkuu wa familia, lakini sasa natambua kuwa ulikuwa ni ukatili wa majumbani, ukatili wa kijinsia.
I knew it as, the man must be rule his family. Only now gender-based violence.
Lakini sasa Livhuwani ni mshauri nasaha akifanya kazi yake kwa nusuru wale waliotwama kwenye ukatili wa kijinsia, lakini ujio wa COVID-19 ulitikisha kazi yake.
The regulations were announced.
Kanuni zilitangazwa na niliamka asubuhi nikaenda ofisini kukusanya faili zangu na nikaanza kufanyia kazi nyumbani.
I woke up in the morning, I went to the office, I gathered all the files, and then I started working from home, rescheduling the clients,
Nilipanga upya ratiba ya wateja wangu na kuwajulisha kuwa mazungumzo yetu sasa yatafanyika kwa njia ya simu.
telling them that we will talk over the phone.
Ilikuwa kazi kubwa.
Yeah, it was a hectic.
Tangu kuanza kwa COVID-19, tafiti iliyofanywa na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF katika nchi 104 imeonyesha kuvurugwa kwa huduma zinazohusiana na msaada kwa watoto wanaokumbwa na ukatili majumbani. Ongezeko la vitendo vya ukatili linadhihirishwa na Livana ambaye anasema
We have registered so many cases of domestic violence, gender-based violence, sexual abuse, so many cases that were contributed by this lockdown and staying at home.
Kumekuwepo na visa vingi vya ukatili wa majumbani na ukatili wa kingono kutokana na vizuizi vya watu kusalia majumbani. Hali ni ngumu zaidi kwa sababu nahitaji pia kuona na kufuatilia. Kwa hiyo ni vigumu kwangu kupata taswira halisi. Unafahamu, mtu akizungumza amevaa barakoa, ni vigumu kwangu mimi mshauri wa nasaha kuunganisha kile asemacho na anachohisi kwenye mwili wake.
It is more restricting right now because I also need to observe their body.
sasa ndoto yake ni kurejea tena kwenye vikao vya uso kwa uso na bila barakoa ili aweze kufanya kazi yake ipasavyo ya kunusuru wale waliotwama kwenye vitendo vya ukatili.
Na punde basi ni mashinani, tunakwenda kisiwani Lesbos nchini Ugiriki, hususan kwenye kambi ya wakimbizi ya Moria. Baki nami.
Mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Septemba 2020 ukienda sambamba na maadhimisho ya miaka 75 ya Umoja wa Mataifa, viongozi wa dunia wanakutana kusaka majawabu ya afya ya umma, usawa kamilifu, hatua kwa tabia nchi na kujenga upya pamoja kwa ajili ya vizazi vijavyo. Ni mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu tafadhali news.un.org/sw kwa taarifa na makala, picha na video. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu za leo. Nchini Jordan, chuo kikuu cha ufundi cha Luminous kinawapatia fursa ya pili wakimbizi kufikia ndoto zao kwa kuwapatia elimu ya ufundi. Na kamishna mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi amekitembelea chuo hicho kukutana na wanafunzi hao na pia kushuhudia hatua hiyo nzuri, kama anavyosimulia Ahimidiwe Olotu.
Wakiwa katika mavazi ya kazi, vijana wakimbizi wamelizunguka gari na mmoja wao akiwa na kifaa cha kupima gari ili kugundua tatizo. Walid mwenye umri wa miaka 28, mkimbizi kutoka Sanaa, Yemen, ni mmoja wa wanaoshiriki mafunzo ngazi ya stashahada kuhusu ufundi wa mifumo ya kisasa ya magari katika chuo kikuu cha ufundi cha Luminous mjini Amman, Jordan, akiwa na wakimbizi wenzake pamoja na wanafunzi wengine wenyeji raia wa hapo hapo Jordan.
Nilikuwa najisikia kukata tamaa kwa sababu nilikuwa nimetimiza umri wa miaka 26 hadi 27 na sikuwa nimekamilisha masomo yangu.
كنت أشعر بيأس، لأنه أنا مثلا شاب وصل عمري 26 27 وأنا ما كملت دراستي في
Walid aliikimbia nchi yake ya Yemen mwaka 2017 akiwa na kaka, mama na bibi yake, na akalazimika kuacha masomo yake ya chuo kikuu wakati huo akiwa katika mwaka wake wa tatu akisomea shahada, yaani degree ya uandishi wa habari.
التعليم جدا مهم
Elimu ni muhimu sana kwa wakimbizi wadogo ili waweze kujitegemea.
للاعتماد على النفس.
Duniani kote ikiwa ni 3% tu ya wakimbizi ambao wanaweza kupata elimu ya juu. Chuo kikuu cha ufundi kinatoa mafunzo ya ufundi kwa wakimbizi wakiwa na wenzao wa Jordan, na ni moja ya vyuo vichache kutoa fursa sawa za kujifunza kwa raia wakimbizi wenye uraia mbalimbali. Mafunzo yanaanzia kozi fupi fupi hadi kufikia miaka 5 ya shahada. Kamishna mkuu wa UNHCR Filippo Grandi anakutana na wanafunzi na anasema,
It is a project that has multiple advantages.
Ni mradi ambao una faida nyingi.
First of all, it gives many young people, nationals and refugees, skills to acquire jobs.
Kwanza kabisa unawapa vijana wengi wadogo, raia na wakimbizi, ujuzi wa kupata kazi.
In fact, they help them get to these jobs.
Kimsingi wanawasaidia kupata kazi hizo.
They match skills with employment opportunities.
Wanaoanisha ujuzi na fursa za ajira.
But it is also a phenomenal instrument through which refugees, and Jordan is one of the biggest refugee hosting countries in the world, can be included in the economy during the time in which they are compelled to live away from their home.
Lakini pia ni zana muhimu ambayo kwayo wakimbizi wa nchi ya Jordan, ni moja ya nchi zinazohifadhi wakimbizi wengi duniani, wanaweza kujumuishwa katika uchumi kipindi ambacho wanalazimika kuishi mbali na nyumbani kwao.
hivi sasa karibu wanafunzi 1800 wakimbizi wameandikishwa katika shule hiyo. UNHCR inasaidia ufadhili wa wakimbizi 29 wa mataifa tofauti na 29 wa Jordan.
Na sasa basi ni mashinani, tuko kambini Moria nchini Ugiriki.
Tunakutana na mkimbizi kutoka Afghanistan ambaye analalama baada alichotarajia barani Ulaya kutokikuta, na sasa ni janga zaidi ya janga baada ya kambi yao ya Moria kuteketezwa kwa moto.
Tuliweka maisha yetu rehani ili kufika hapa. Tuliposafiri baharini hatukufahamu iwapo tutakuwa hai au tutakufa. Tulivuka mpaka. Tuliambiwa huku haki za binadamu zinaheshimiwa, lakini tangu tufike hapa tumejionea wenyewe hali halisi. Hakuna kitu kama hicho. Tupo hapa nje kwa siku 4, usiku na mchana. Tazama watoto hapa. Tazama mtoto huyu ana umri wa mwaka mmoja na hajala chochote. Je, ni kosa lake kuwa kwamba hana chakula?
Shukrani sana msaka hifadhi kutoka Afghanistan. Na sasa ni matumaini yetu kuwa Umoja wa Mataifa na wadau wake watawafikia na kuwapatia msaada haraka iwezekanavyo. Nami basi napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine, picha na makala. Lakini vile vile tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN hii leo, mimi ni Assumpta Massoi. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.